Ujumbe wa serikali ya Tanzania ili kutueleza na kutupa taarifa kuhusu hali ilivyo nchini China mintarafu ugonjwa huu au kirusi hiki kipya cha corona ambavyo kama wote tunavyofahamu kimekuwa ni swala gumu, nyeti, lakini tunaipongeza serikali ya China kwa hatua ambazo imezichukua kukabiliana na ugonjwa huo, na zaidi kwa hatua hii ambayo balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke kuomba kukutana na serikali ili kutueleza hali ilivyo China, kutueleza hatua na afua ambazo serikali ya China inazichukua kupambana na kirusi hiki kipya cha corona, lakini pia kuhusu hali ilivyo inayowahusu Watanzania wenzetu ambao wanaishi na kusoma nchini China, ikiwa ni pamoja na mji wa Wuhan ambapo ndio kitovu au kwa Kiingereza epicenter ya tatizo hili.
Serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine tunaendelea kuchukua hatua katika kuhakikisha ugonjwa huu haingii nchini, na ndio maana tunafuatilia na kuwakagua wasafiri wote ambao wanaingia nchini. Tulianza baadhi ya ndege, lakini sasa hivi ndege zote zinazoingia nchini tunakagua wasafiri. Na pili, tumeimarisha na tunaendelea kuimarisha uwezo wetu wa kupima. Endapo tutapata mshukiwa au mgonjwa, basi tutaweza kupima ndani ya nchi yetu na sio kupeleka sampuli sehemu nyingine. Na nitumie fursa hii kusema hadi sasa hatuna mshukiwa yoyote au mtu ambaye amethibitishwa kuwa na virusi vinavyosababisha homa hii ya mapafu ya corona. Kwa hiyo tumetenga maeneo na tumeangalia sehemu ambazo ziko katika hatari zaidi ni Dar es Salaam, kwa sababu ya ndege nyingi kutoka bara la Asia zinatua Dar es Salaam. Tumebainisha pia sehemu ya kuwatibu na kuwatenga wagonjwa Mwanza na pia Kilimanjaro. Lakini baada ya kikao hiki tutaongea na wenzetu wa Zanzibar kuhakikisha pia wanabainisha maeneo kwa ajili ya kuwatenga na kuwatibu wagonjwa endapo tutapata.
Ni vizuri pia tukawatoa hofu wa Tanzania na hasa wale ambao wanataka kusafiri kwenda China au kurudi kutoka China. Wale ambao wanataka kusafiri kwenda China, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo, lakini kwa wale ambao wanataka kurudi kutoka China tuwaambie kwamba mpaka sasa hivi ubalozi wetu ulioko China unashirikiana nao kuwarudisha nyumbani kwa wale ambao watapata shida, na hakuna katazo la Mtanzania yoyote awe mwanafunzi awe mfanyabiashara kuja nyumbani, isipokuwa ukija nyumbani, ukifika airport tutakupima, ukionekana hauna dalili basi tutakuacha uendelee. Tukiona una dalili tutakupa karantini ambayo Waziri wa Afya ameeleza vizuri. Kwa Dar es Salaam itakuwa Kigamboni.
I found that in the newspaper there are some, and in social media, there are some concern and anxiety from the Tanzanian people, particularly from the parents and relatives of the Tanzanian nationals in China, and especially those students. As I know that there are around 400 students. They are right now in Wuhan, the epicenter. I just want to tell you through the media that everybody, every student, Tanzanian student in China, in Wuhan, they are safe. And there is no case, no suspected case at all. And I think that the government, the local government and the university authority has provided to the utmost of assistance and facilitation to their life, to their life there in the universities, including they have set up the hotline. So whenever there is questions, there are difficulties, there are issues that has to be addressed, so they'll be accessed.